Hello?
Shikamoo.
Shikamoo, habari gani?
Marahaba. Nzuri.
Uko wewe ndio Lea?
Eh,
Hebu Lea, hebu zima redio alafu tueleze nini ilitokea.
sawa.
Ushazima?
Eh, mzima.
Umezima?
Eh.
Haya, hebu tueleze nini ilitokea ili tukusaidie.
Niko hivi. Mimi niko na mpenzi ambaye tunapanga kuoana.
Mnapanga kuoana, ehe.
Sasa kuna mambo mengi tulikuwa tumeongea, yeye alikuwa na ndoa, mi pia nikawa niko na ndoa. Sasa hizi ndoa zetu zikaharibika, sisi tukakutana, tukapanga vile tunavyooana. Ilifaa huu mwezi anichukue kuwa kama mke wake.
Ilikuwa mfunge ndoa au mwezi?
Sasa kukutana naye tulikutania kanisani, alafu kunaye ambaye ni rafiki yake pia pale kanisani.
Hebu fupisha maneno kwa sababu ya muda, tunaenda time inaenda. Hebu tueleze nini ilitokea.
Sasa tumekuwa tukiendelea vizuri, tunaongea vizuri, ananipa usaidizi kidogo kidogo hivi. Sasa ikawa kuna huyu rafiki yake kwa kanisa akaanza kutuchunguza vile tunatembea, vile tunakutana. Ikawa akachukua namba ya yule, anampigia simu, anamweleza hivi na hivi, kwa huyu msichana iko hivi. Akitoka kula anampigia mimi pia simu, ananiambia huyu kijana anasema hivi na hivi. Sasa ikawa kama jana kukatokea maneno ambapo huyu alimtumia pesa ya kutumia, alafu huyu rafiki yake akampigia simu akamdanganya mimi sina chakula, vitu kama hivyo. Sasa huyu akamwambia mimi nimeshamtumia yule msichana pesa ya kutumia. Sasa ikawa maneno ikawa pale nyingi, sijui nini. Jana tukaenda nikakutana naye nikamweleza, nikamwambia kama unajua unanipenda niambie ukweli, mimi nijue tunapendana, lakini mtu mwingine asikuje kati yetu atutenganishe.
Na huyu mtu mwingine ni nani? Huyu mtu mwingine ambaye mnazungumzia ni nani wa nani? Ni rafiki yako ama rafiki ya huyu jamaa ambaye unataka kuoa?
Tuseme ni rafiki yetu sisi sote, sababu ni mtu wa kanisa yetu pia.
Oh, ni mtu wa kanisa. Kwa hivyo anachokora upande wako, anapelekea bwanako huyu jamaa ambaye anataka kuoa maneno, na pia anatoa maneno kwa huyu bwanako anakuletea pia wewe.
Ni rafiki yetu. Yeah.
Na nia yake ni nini? Kwani anakutaka?
Inasemekana kuna kitu ilikuwa kitu kama hiyo, lakini mimi sikuwa najua.
Ana nia na wewe na huku anajua.
Mimi sikuwa najua. Sasa ndio huyu jamaa yangu akaniambia ama kuna vile huyu jamaa alikuwa anataka. Nikamwambia hata kama alikuwa anataka mbona asiniambie? Anaanza kuchokora maneno yetu, anatoa huku analeta huku.
Kwa hivyo anataka sambaratishe mahusiano yenu ili aingie katikati.
Nilikuwa nataka tu yani yule jamaa yangu aniambie ni kweli ananipenda, kama pia hayuko serious na mimi pia aniambie nijipange na maisha yangu.
Kwa sababu ameanza kuyumbayumba baada ya historia ya huyu jamaa.
Ni kama anaona labda mimi na huyu jamaa tunamchezea vitu kama hivyo.
Na wewe na Lea, wacha ngoja kidogo Lea.
Na mimi ambapo
Lea, wacha nikuulize. Na wewe kwa nini una entertain huyu jamaa eti mpaka nakutumia pesa? Hii pesa alikuwa nakutumia ilikuwa pesa ya nini?
huyu jamaa yangu
No.
Pesa ametumiwa na jamaa wake.
Oh, jamaa wake. Na huyu jamaa alijuaje mambo ya pesa kutumiwa?
sasa unajua huyu alinitumia pesa. Sasa huyu ambapo ni rafiki yetu alipigia yule simu akamdanganya ati mimi sina chakula, ati sina chakula. Sasa yule akamwambia mimi nimeshamtumia yule msichana sapa, akona nimemtumia pesa. Sasa ndio yule akasema ati yule msichana anapenda pesa sana, kwani ako na shida gani na hana pesa?
We, okay, haya, hii ni complicated kiasi lakini ungependa tupigie ujamaa ili muweze kuelewana, eh?
Tuelewane tu, aniambie ukweli kama ananipenda, kama ako serious nijue ni ako serious, nimsubiri.
Haya, Na hii mambo umepeleka mbele ya kanisa ili iweze kushughulikiwa, labda kwa pasta ama mtu yote ambaye anasimamia kanisa pale.
Sasa mtu mwenye anajua kwa kanisa tuko pamoja ni pasta, na pasta yuko mbali. Sasa niliona niwapige mnisaidie kwanza ndio nifike kwa pasta. Pasta ameenda Western.
Okay, yani leo unatuamini kuliko pasta. Anyway, wacha tupigie simu. Wacha nipigie simu Lawrence ili tuweze kuwasaidia, sawa?
Na asante.
Aya, usikate simu, shikilia kidogo tu. Hello. Lawrence, habari asubuhi.
Nzuri.
Mimi nakupigia kutoka Radio Jambo. Kuna Lea ametutumia SMS hapa na anasema nyinyi wawili mnapanga kuoana. Lakini shida ni kwamba kuna jamaa ambaye anaingilia hii mahusiano yenu katikati. Sasa anasema anahofia kwamba huenda ikaleta shida, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha ikiwa kuna makosa ambayo ilitokea, na yuko hapa kwa line. Lea, ongea na mzee.
Hello, shikamoo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Lea, mimi nakupatia nafasi uongee chap chap, unaanza shikamoo.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Sasa Lawrence amekata simu bana. Lea, Lawrence amekata simu.
Na
Hata kabla
basi jaribu tu tena.
Hata kabla aseme marahaba amekata simu.
Najua ni uoga.
Ha?
Ameshtuka.
Oh, ni kushtuka. Haya, wacha nimjaribu kumpigia tena. Yeah, ni kazi ambayo mmetupatia, wacha nimjaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Sasa huyu mwanadada pia anasema tu shikamoo. Angeanza tu mara moja. Hey, mwanangu, naanza na maneno unachangamka.
Wapwani ndivyo alivyo.
You have reached the mailbox of
7 8 8 9 3 2 2 7.
Haya, tumewekwa kwa mailbox. Hiyo inamaanisha amezima.
Amezima simu.
Amezima huyo.
Salala.
Huyu amezima. Wacha nijaribu tena.
Please enter your complete PIN number.
Wacha nijaribu tena. Okay, huyu ndugu amezima simu. Amezima simu immediately. Okay, Lea.
Na
Huyu ndugu ni kama amezima simu yake. Hajakuwa akishika simu yako?
Huwa tunaongea.
Huwa mnaongea na anasemaje mkiongea?
Yaani ni kama hiyo mambo yamemuudhi, ananiuliza mbona huyu jamaa anaingilia mambo yetu? Ama kuna uhusiano wewe na yeye? Nikamwambia mimi sina uhusiano wote na yeye.
Lakini pia Lea, wewe wacha nikuulize. Why are you entertaining this man mpaka wewe unaongea na yeye, unashika simu yake hata kama ni mshirika wa kanisa? Ikiwa wewe mwenyewe unajua vizuri sana ulikuwa umepanga kufunga ndoa na huyu bwana Lawrence, mbona una entertain huyu jamaa?
Unajua nini Gidi? Ilikuwa hivi, huyu jamaa ni mtu wetu wa karibu, yani tuseme kutoka kitambo. Ni mtu mwenye tunamjua kutoka kitambo, yani kama rafiki wa karibu. Sasa hatuko tunajua, mimi sikuwa najua mimi binafsi ananitaka mimi. Wakati ambapo huyu alikuja akataka uhusiano na mimi, tukaelewana, tukaendelea mahusiano yetu hiyo. Huyu rafiki yetu alipogundua huyu ako na mimi, akaanza kuleta mambo mengine, sijui ati nini, akaanza kusema ati nimemwachia Lawrence, unaona vitu kama hizo.
Anaambia watu ati ni mimi nimewachia Lawrence huyo.
Akasema ati yeye ni kama bahati yake ilikuwa kunichukua mimi, ati sasa amemwachia Lawrence mimi. Sasa akakuwa ni kama rafiki mzuri, yani anataka uhusiano wetu ukomae. Ile tu yani sisi tuko tunajua, akaanza communicate, anaongea na yule, anaongea na mambo mazuri tu. Sasa imefika wakati aka change mind, akaanza kuweka vitu kama vitina ndani, anatoa kwangu anapeleka kula, anatoa kula ananiletea mimi, unaona?
Yani ana wivu kwamba wewe na Lawrence mnataka kuoana.
Yeah, kitu kama hiyo.
Okay, Lawrence inaonekana bado amekasirika. Sijui kama itabidi umpatie muda ama uongee naye ama labda uongee na pasta, kwa sababu unasema pasta amesafiri. Unaweza pigia pasta simu na aweze kumweze kuzungumza, lakini hapa jambo itabidi tupatie na jambo nafasi ya kupatia ushauri, na pia najua wengi wamepitia masaibu kama hayo. Yaani wakati mmepanga harusi, harusi imeivana, mipango imeiva, alafu ndio kajamaa kanatokea tu anaanza fitina, ama mwanadada mwingine anatokea tu anaanza fitina, analeta confusion.
Kweli?
Kuna wale wameletewa confusion. Kwanza yule mwanadada ulikuwa unafuatilia fuatilia ndiye anatokea, eh?
Anajionyesha.
Anajionyesha sasa. Kwa hivyo Lea,
Do.
Yes.
itabidi nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri, na ikiwa labda umetune in na kuna jambo ungependa kumwambia, mwambie tafadhali.
Sawa, okay, mimi Lea nakwambia Lawrence, kama unanisikiza, mimi nakupenda vile tulipendana mara ya kwanza, tukachumbiana, tukaelewana. Kuna ahadi nilikupa na kuna ahadi umenipa. Tafadhali kama unanisikiza, unipenda na moyo wako wote vile ulikuwa unanipenda. Kama kuna maneno yenye nimesikia nimesema, naomba unisamehe, na mimi nitakupenda vile nakupenda na moyo wangu wote. Sina mengine.
Okay. Haya, na huyu jamaa umesema anaitwa nani?
Nakupenda sana.
Huyu jamaa mwingine, jina lake la kwanza tu, nataka kuongea na yeye.
Shadrack.
So
Shadrack.
Shadrack.
Yeah.
Shadrack bila Abednego. Shadrack, tafadhali